Kutoka katikati ya uwanja wa mpira akiwa kiungo tegemezi wa klabu ya soka ya Yanga ya Dar es Salaam hadi kuwa mmoja wa wasanii mashuhuri wa filamu nchini Tanzania. Hii ndiyo safari ya kusisimua ya Hashim Shaban Kambi anayefahamika zaidi kwa jina la Mzee Kambi. Ni hadithi ya mafanikio ya kweli iliyojengwa kwa nidhamu, kipaji na mapenzi ya dhati kwa sanaa. Mzee Kambi alizaliwa tarehe 21 Oktoba mwaka 1956 akiwa mtoto wa kwanza kati ya watoto saba wa marehemu Shaban Hamis Kambi na Bibi Hadija Ramadhani. Elimu yake ya msingi aliipata katika shule ya msingi Kilakala huko Morogoro kuanzia mwaka 1964 hadi mwaka 1971. Baada ya hapo aliendelea na elimu ya sekondari katika shule ya Forest Hill huko huko Morogoro ambako alihitimu kidato cha nne mwaka 1976. Ingawa alipata nafasi ya kujiunga na chuo cha benki huko Iringa, aliamua kufuata ndoto zake katika michezo na sanaa. Akiwa bado mwanafunzi wa sekondari, aliwavutia mno viongozi wa mamlaka ya tumbaku Tanzania waliomsajili kuchezea timu yao ya soka mwaka 1976. Mwaka uliofuata, yaani 1977, alijiunga na klabu ya soka ya Yanga kama mchezaji wa nafasi ya ulinzi wa kati na akaendelea kuitumikia klabu hiyo kwa mafanikio makubwa hadi mwaka 1984 alipostaafu soka kutokana na majeraha ya goti. Hata hivyo, baada ya kustaafu, moyo wake bado uliendelea kuwa kwa Yanga. Mwaka 1995 alirudi klabuni hapo, mara hii akiwa ni kiongozi kwa nafasi ya katibu wa mipango, nafasi aliyoitumikia kwa miaka miwili mfululizo. Ndoto ya kuigiza ilianza akiwa bado mdogo, lakini ilichukua muda mrefu kabla ya kutimia rasmi. Mwaka 2006 Mzee Kambi aliamua kuingia rasmi kwenye tasnia ya filamu. Mwaka 2007 akacheza filamu yake ya kwanza ikaitwa Penzi la Baba, ikafuatiwa na Simu ya Kifo mwaka 2008 iliyomfungulia milango zaidi. Baada ya filamu hiyo alisajiliwa rasmi na kundi maarufu la sanaa la Kamanda Art Family lililokuwa chini ya usimamizi wa msanii mkongwe Singo Mtambalike. Akiwa katika kundi hili alishiriki katika tamthilia mbalimbali na miongoni mwake ni pamoja na tamthilia ya Uhondo wa Ngoma iliyompatia jina la Mr. Benjamin. Mzee Kambi pia ameigiza katika tamthilia mbalimbali zilizopendwa mno na mashabiki wa ndani na nje ya nchi. Baadhi yake ni pamoja na Wimbi, Tamu Chungu, Gumbizi, Hatia, Nyota, Uhuru na Gharama Zake, Maji ya Shingo, Connection na Mtaa wa Kazamoyo.
Ah. Mm. Eh. Mm.
Mzee, habari yako?
Mbaya. Kwa nini nataka kunipeka hapa saizi wakati bado na maumivu mimi?
Alijiunga pia na kikundi cha Shirikisho Msanii Afrika ambacho kilimpatia jukwaa pana zaidi kushiriki katika michezo ya kuigiza kitaifa na kimataifa. Baadhi ya filamu za kimataifa alizoshiriki ni pamoja na Died After Death aliyocheza na msanii mkubwa wa Afrika Magharibi Van Vicker huko Accra, Ghana. Dar to Washington aliyocheza na Charles Magali na wasanii wa Kimarekani huko Washington DC nchini Marekani. Never Give Up aliyocheza tena na Van Vicker mjini Dar es Salaam hapa Tanzania. Mbali na kuigiza, Mzee Kambi pia ni bingwa wa dubbing, yaani unakilishaji wa sauti katika filamu na tamthilia za kimataifa. Amekuwa akishirikiana na kituo cha Azam 2 kwa kunakilisha sauti katika filamu na tamthilia maarufu kama ilivyokuwa kwenye Ottoman, Dave, Unfaithful, Number 10, Your Love is My Fortune na nyingine nyingi. Mzee Kambi ni mume, baba wa watoto watatu, wasichana wawili na mvulana mmoja, ambao wote wanaendesha maisha yao kwa mafanikio. Nje ya kazi zake za sanaa, anapendelea sana mchezo wa soka na huwa mpenzi mkubwa wa muziki wa Kongo pia, na hasa wanamuziki wa zamani kama ilivyokuwa kwa Le Grand Maitre Franco Luambo Makiadi, Madilu System, Tabu Ley na Pepe Kalle. Anapenda pia kusafiri, jambo ambalo humpa msukumo wa ubunifu katika kazi zake. Kwa sasa Mzee Kambi analenga kupanua mchango wake katika tasnia ya filamu Kwa kujikita zaidi katika utayarishaji wa filamu zenye ujumbe mzito na kusisimua badala ya kuigiza pekee, dhamira yake ni kuona tasnia ya filamu ya Tanzania inapiga hatua zaidi kitaifa na kimataifa. Kwa kipaji chake, juhudi na mchango mkubwa aliotoa katika sanaa ya maigizo na filamu, mzee huyu ni moja ya alama muhimu ya sanaa ya Tanzania. Hakika alama yake katika tasnia hii itadumu milele.